Matajiri, hapa nipo Kigamboni Geza Ulole upande wa bahari. Peletwa hapa leo nina hii nyumba ya ghorofa inauzwa. Nyumba hii imeshuka bei. Ukubwa eneo lake ni square mita 2100. Eneo lake limepimwa na lina umiliki wa hati ya wizara. Kiwanja chake ni cha kona, kinatizama barabara tatu. Kule kuna barabara, hii niliyosimama ni barabara, lakini pia hapo kuna barabara. Twende ndani nisikuchoshe tajiri. Umeona nyumba yetu ya ghorofa ni hapa. Imejengwa kwa ramani ya vyumba vinne, vyote vina choo ndani, sebule, dining pamoja na jiko. Unaona eneo lake ni kubwa, square mita 2100. Yote ni eneo lake. Na hii hapa ni 70 quarter, kuna kisima cha maji pamoja na umeme. Hii hapa. Na hapa nikupeleke ndani ya hili ghorofa ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa ni mazingira upande wa nyuma kama unavyoona. Hii hapa ni sebule. Sebule kama unavyoona ni kubwa. Hii hapa ni dining. Hapa pana mlango kutoka nje. Hili hapa ni jiko pamoja na store kama unavyoona pale. Hii ni sehemu ya ngazi. Hichi ni choo cha public. Hii ni sehemu ya gym na hichi ni chumba cha kwanza ambacho ni master. Unaona? Master yake pale juu. Na hichi ni chumba cha pili ambacho ni master. Chumba ni kikubwa sana na huku ndio kwenye master yake. Lakini pia ukisimama hapa bosi wangu, bahari unaiona kama ilivyo. Hii hapa mita chache sana. Unaona? Neighborhood ya mtaa imenyooka. Majirani wamejenga vizuri kama unavyoona. Ghorofa imejengwa kisasa. Na hapa na kupeleka chumba kingine ambacho ni cha tatu, hichi hapa ambacho pia ni master kama unavyoona, master ile pale. Na hapa nakupeleka chumba cha nne ambacho pia ni master, hichi hapa, master hii hapa. Lakini pia ukiwepo hapa bosi wangu, unaangalia mandhari vizuri, unaona neighborhood imenyooka sana. Hawa ndio majirani zako wamejenga magorofa, umeona? Bahari ndio hii hapa mbele yetu kama unavyoona. Hii yote ni bahari ya Hindi, bahari ya Kichanga. Tajiri, kama ulikuwa unatafuta nyumba jirani na hii bahari, nyumba hii hapa imepatikana, imeshuka bei kutoka milioni 550 mpaka kufikia milioni 380. Kwa hiyo nakaribisha sana. Lakini pia hapa bado pana ngazi zingine ya kwenda juu, sehemu ya kupumzika. Na hapa nimefika juu kwa upande wa nyuma. Upande wa nyuma pia kuna sehemu nzuri sana ya kupumzika, umeona? Ghorofa lipo sehemu nzuri sana. Huduma zote za kijamii zipo kama umeme, maji pamoja na barabara. Mtaa wake ni mzuri, umejengeka vizuri. Karibuni, asanteni sana.